KTN Nakuru.
Mwanaharakati wa Molo Richard Otieno almaarufu Rais wa Molo alifariki kutokana na majeraha mabaya kichwani yaliyosababishwa na kifaa chenye ncha kali. Ni kwa mujibu wa matokeo ya uchunguzi wa maiti yake ulioongozwa na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor, aliyesema kuwa majeraha hayo yanaweza kuwa yalisababishwa na mapigo ya mara kadhaa ya kifaa kama panga au shoka na kusababisha damu kuvuja kwenye ubongo wake. Oduor pia alisema kuwa sampuli za mwili wake ikiwa ni pamoja na kucha zilichukuliwa kwa uchunguzi zaidi wa DNA katika maabara ya serikali.
Slash wounds on the back of the head, which led to fracture of the skull and the extensive bleeding of the brain. There were also some slash wounds on the frontal area of the skull, though this one did not fracture the brain, the skull. And there were also bruises on the face. What also we found was some also more bruises on the arms, which looked like someone who was trying to defend himself. So from these findings, we can say that the late Richard died as a result of severe head injury, which was caused by a sharp object.
Something is being done. I'm standing here as a family lawyer confidently saying that everything is in order.
As you are aware, this is just one aspect of the investigations. So we'll be continuing, we'll be progressing with the investigations from other aspects. We still need to talk to other witnesses, the scene of crime. So the investigations continues, and we hope eventually we'll get justice for Richard Otieno and his family.